Aha. Ehe, bwana mambo huku tayari yamekuwa yametaradadi bwana huku. Kajala naye amepokea barua ya mwaliko, barua ya mwaliko kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa huu wa tano pale Mlimani City katika uzinduzi wa 005 Konde, albamu ya tano ya Harmonize ya MS The Album ambayo amededicate kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo macelebrity wengi, watu mbalimbali maarufu, lakini pia watu wa nyadhifa mbalimbali za serikali na wizara mbalimbali watakuwepo pale. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize ametuma ujumbe wa mwaliko pia kwa Kajala na umfikie Kajala na aweze kufika katika uzinduzi huo. Na hii design kama vile jamaa ameflash kila kitu, anaishi maisha yake, anaishi poa na hawazi kwa chochote ambacho kimetokea nyuma, na anaenjoy maisha yake kwa sasa na mpenzi wake mpya Poshy to the Queen, anaitwa Poshy Queen, mrembo mwenye shape yake town. So Kajala ataweza kukubali ama kukataa mwaliko huu, mimi na yeye tufahamu, na je atafika ama hatofika? Na tunaambiwa kwamba show hiyo haina kiingilio, ila ni kwa wale tu ambao wamealikwa. Kwa hivyo Kajala na yeye amealikwa, je atafika ama hatofika? Nataka tubashiri mimi na wewe tuzungumze hapo chini kwenye comment, unafikiri ili jambo Kajala atalipokea? Mkwe wake Marioo amealikwa na atakuwepo. Je, yeye itakuwaje kuwaje ama ndo ataendelea kulea mjukuu ambaye tayari amempata? Mimi na yeye tufahamu, endelea kuwa karibu na Perfect Bongo TV kwa sababu matukio haya yote ambayo yatakazidi kutokea nitakuwa nakuletea hapo, na utakuwa unapata updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinazidi kuendelea. Kama atakuwepo basi kamera zetu zitamnasa, na asipokuwepo kamera zitawanasa watakao kuwepo, na tutafahamu kwamba Kajala hajafika, kwa sababu na sisi tutakuwa live hapo Mlimani City kwa ajili ya kukuletea updates na matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapo kesho. Kwa hiyo kuanzia sasa unatakiwa usubscribe na kuendelea kuwa karibu na sisi, kwa sababu anytime soon dude linamwagika. MS The Album, albamu ya tano ya Harmonize ambayo ndio itakuwa albamu yake ya mwisho katika career yake ya muziki, au sio bwana?